Tumekaa bila kuonana.
Nini hii imefanya unipigie simu kwa haraka hivyo?
Nimekupigia simu juu nilikuwa na kumiss.
Eh. Aha.
Unajua sasa tangu ununuliwe kagari hatujaonana. Hata nilikuwa nafikiria nitakuwa wa kwanza wewe hata kubebwa na hiyo gari.
I don't complain. Siku hizi. I don't complain.
Huyo mzee anakupenda. Lakini kuna kitu nataka kukuambia rafiki yangu.
Nini Esther?
Wacha nikwambie Fei.
Vyenye upendo imefika.
Eh?
Ah, mimi siongei.
Usiseme. Wa.
Unanyamazia.
Wacha nikustue kidogo.
Aha.
Hiyo gari yako nimekutana na mzee wako
Jana si alikuwa ameenda?
akiwa amebeba mwanamke mwingine. Yes. Weka tu hapa kwa hii nyumba ukifikiria
Please. My baby can't do that.
anaweza fanya.
Please, Esther.
Hawa wanaume wenye tuko nao Fei.
You have been my friend for a long time, but this is too much.
Ni ukweli.
No.
Nisikize, mimi ni rafiki yako na nimekuja nikusaidie Fei. Niko hapa tusaidiane na wewe.
Hey.
Usijifanye wale wamama wanasemaga mzee wangu haezi enda nje, mzee wangu haezi enda nini? Mimi nimempata red handed hivi na mwanamke kwa hiyo gari. Hata ukitaka nikupeleke, nikuonyeshe ni huyu, nitakupeleka.
This new vehicle.
Yes, nitakupeleka. Hii mpya. Hii yenye tuliibia hapa nje ya birthday, Fei. Hiyo gari nimekutana nayo na mzee wako akiwa na mwanamke mwingine. Na hata nilikuwa nafikiria ni wewe. Nikaisimamisha vizuri sana. Nikachungulia nikaona ai, huyu si Fei mwenye najua. Eh?
Esther, ulikuwa unaenda wapi?
Wacha nikwambie, Wacha nikwambie Fei.
Ngoja. Ulikuwa unaenda wapi, Esther?
Nilikuwa napita tu, nilikuwa naenda na hapa kwa mama mwingine.
Please go. Talk away. My babes. No.
Wacha nikwambie, nitaenda tu. Nitaenda tu lakini ujue hivyo venye unafikiria sio hivyo.
Hello, Tony. Mambo? Uko base? Eh? Sawa sawa, si ufanye hivi. Uingie hapo petrol station. Gari yangu imeisha mafuta. Unibaie mafuta kama ya sultano hivi kwa kibuyu alafu please nikimbishie hapa nyumbani. Sahi sahi tu nataka kutoka. Sawa. Haya. Mimi Faith. They will know my next name. Yes. Ah, umekuja?
Eh.
Ah, karibu sana.
Oh yes.
Fanya vizuri.
Mm. Yes, ulikuwa umesema sasa ni umepata hiyo?
Eh.
Hii ya 1,000 itakuwa mingi.
Ah, acha hata nikupatie pesa.
Eh, okay.
Niko na haraka. Niko na haraka sana.
Nataka kufika town.
Nataka kufika tao kidogo.
Mm.
Nifanye 1 2 3, unajua shughuli za wamama haziishi.
Ndio, alafu na ile deni nyingine.
Ah, hiyo usijali.
Eh.
Hiyo nitakulipa jioni. Si nimeenda ku hivyo hivyo.
Haya. Sasa ukipitia utanipea.
Eh.
Haya, sasa.
Sawa, nitakuita.
Haya, asante.
Sawa, asante sana.
Eh.
Haya. Acha nifunge hapa. Yes. Kidogo.
Niaje?
Poa.
Kai mko?
Niko.
Kuna kitu nilisahau kwa hii gari yenu. Kuja unifungulie, kuna bahasha jana nilisahau hapa kwa gari yenu.
Nini unataka kwa hii gari?
Kuna bahasha.
Eh.
Yeah, jana Ken alinibeba. Nikienda kesha. Can you imagine alinipata hapo kwa nini? Hapo kwa junction ile ya kwenda church.
Ni wewe alikuwa amebeba?
Yes, jana saa 4 za usiku. Tukaenda naye kesha na amekuwa mzuri akianza kushukuru Mungu. Mzee wako amebadilika.
Ni wewe alibeba?
Imagine alikesha mpaka asubuhi.
Ni wewe alibeba?
Eh, ni mimi. Kwani ni nini?
Kwa hii kiti ya hapa.
Eh, alinibebea pale.
Ya Mungu wangu.
Na nini hiyo inanuka? Kwani gari yako inamwaga nini mafuta ama nini?
Unajua nilikuwa nichome hii gari.
Eh, wacha hizo wewe.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Unachoma gari kwa nini?
Sababu mimi niliambiwa hii gari jana Ken alikuwa amebeba mwanamke. Sasa mimi
Aki wewe sis. Wewe sis, nakwambia unakuwa na hasira za haraka. Unachukua gari, unachoma gari. Gari yenye hata haijamaliza wiki 2.
ndio hii.
Unataka kuchoma gari hata ukumbuki nyumba iko hapa.
Mimi nilikuwa nimekasirika.
Sasa unachoma gari juu ya nini?
Kumbe ni wewe sis guy. Ni wewe ulikuwa umevaa ile pin.
Mi yenyewe hujanifurahisha, hujanifurahisha.
Guy.
Hujanifurahisha. Wacha kuwa na hasira. Una making decision haraka sana.